Nami hadi tamati. Tukianza taarifa zetu, Rais William Ruto amewarai wabunge kuupitisha mswada tata wa fedha wa mwaka 2023, akisema ndilo suluhisho la kumudu kunradhi deni la kigeni analosema huenda likazamisha taifa hili katika lindi la matatizo ya uchumi. Rais ameutetea mswada huo huku akiwapuuza wakosoaji anaosema wana nia ya ubinafsi tu. Zakius Mwasami na mengi.
Rais William Ruto alikuwa Kakamega Jumapili ambapo alihudhuria ibada katika kanisa la Kianglikana la Milimani, eneo bunge la Lurambi, ambako vilevile aliongoza hafla ya harambee. Kiongozi wa taifa akisimama kidete kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2023 ambao umeonekana kuzua tumbo joto. Ruto anawataka wabunge kuupitisha mswada huo siku ya Jumanne, akidai una majibu ya matatizo kadhaa ambayo taifa hili linakumbana nayo.
Wapige kura, wapitishe ama waangushe. It's just as simple as that. Mimi nataka nijue kama wewe ni mbunge, wewe unaenda kupiga kura ati tuendelee kulete furniture kutoka nje, watoto wa hapa Kakamega waendelee kung'ethi hapa, hakuna kitu wanafanya? Ama unaenda kupiga kura ati samaki iendelee kutoka sijui wapi, watu, vijana wa Kenya wakwame? Ama unaenda kusema ati simiti itoke nje, sijui chuma, sijui nini, vitu ambayo tunaweza kutengeneza hapa Kenya? Hapana.
How are you going to get CDF if you do not ratify the taxation measures?
Nimeuliza ndugu yangu tukifika kwa airport vile tulifika. He's our chairman of finance and budget at COG. Sasa kama hataki ushuru, sisi counties tutapata nini?
On behalf of the 47 governors, we are supporting your initiative to collect taxes. Hatuwezi kuwa na maendeleo hapa, hatuwezi patiana huduma bila watu kutoa pesa.
We are building a country for posterity and for the future of our children. The pain we have to bear, we must bear.
Industrialization yetu ya hapa Kakamega ni maneno ya miwa. Kwa hiyo budget statement, na ni vizuri wananchi wa Kakamega wajue president ametupangia maneno kwa maneno ya miwa. Ameongeza ushuru kwa wale watu wanatoa miwa nje, sukari nje, ndio local factories zetu hapa ziweze fanya kazi vizuri. And thank you so much, Your Excellency.
Zakius Masame, NTV.
Na tukisalia kwenye suala hilo la